Niungane na ninyi, nafikiri nyote mmeona leo alichokifanya mheshimiwa mbunge kwenye grupu la WhatsApp la chama wanachama wa Chama cha Mapinduzi lijulikanalo kama wana CCM Huru Tarime. Yule bwana, kuna kijana amejitokeza pale asubuhi anaitwa ndugu Bikemo, kwa maana ya kujaribu kumshauri mbunge huyo bwana Waitara, mbunge wa Tarime vijijini. Kama hamkuona, lakini waliomo mle wameona. Kumshauri kwamba bwana, kuna mambo unapaswa kuyarekebisha, hasa kwenye kurudi kwenye misingi ya kuona ni wapi uliwakosea waliokuwa rafiki zako waliokuunga mkono uchaguzi wa 2020. Urudi ukae nao waombe kwamba muondoe hizo tofauti. Yule bwana alikuja akaanza kumwataki yule bwana mdogo, kumwambia kwanza, wewe huwezi kunishauri kwa sababu huna cha kunishauri. Wakati nzuri nafikiri nina baadhi ya hizo message. Akamwambia kama unadhani ni rahisi, njoo ugombee wewe. Sasa mimi nikafikiri kwamba ni vitu rahisi rahisi, lakini akaenda mbali akasema yeye kwanza hakusaidiwa na mtu kuwa mbunge kwa maana ya mchakato ule kura za maoni hakuna aliyemsaidia, badala yake alisaidiwa, alipigiwa kura na wananchi. Kwa hiyo hayuko tayari kwenda kumpigia mtu magoti eti kwa sababu ni kiongozi wa chama amesema hamuungi mkono kwamba aende akajipendekeze kwake, wakati mtu huyo alikuwa anampa maelekezo ya hovyo. Lakini mbaya ambayo imekuja kusikitisha watu wengi, na nadhani ndio hiyo imesababisha mmenipigia mkasema nifanyie interview kidogo, ni hii ya message aliyotoa ya ubaguzi. Ametoa message ya kibaguzi hapa, anasema, anamwambia huyo kijana Bikemo kwamba vijana wa Inchage, akiwa na maana kwamba vijana wale tunaotoka tarafa ya Inchage, ambao tarafa ya Inchage yote tunafahamu ni tarafa ambayo ina koo kama mbili, kwa maana ya Wanyabasi na Watimbaru, ambao yeye hatokei huko. Anasema vijana wa Inchage mna kazi maalum kwenye mitandao, endelea. Wewe unanipa mimi ushauri wa namna ya kufanya siasa, kwa nini wewe usigombee? Maana unajua siasa. Kwa hii limetusikitisha hasa sisi vijana ambao tunatoka Inchage, japo hata kuna vijana ambao wanatoka kwenye koo yake hiyo ya Bireji huko Ingwe, na wao wameonyesha masikitiko yao. Nimepata simu nyingi sana kwamba huyu ndugu yetu mbona sasa anazidi kupotoka, kwa sababu alikuwa anafanya masuala haya ya kibaguzi sirini. Mtashuhudia alikuwa anatumia tumia wazee wa koo yake, anazunguka nao na vitu kama hivyo, wazee wa mila. Lakini juzi hapa tumeshuhudia ameita viongozi wa matawi, viongozi wa kamati za siasa za matawi, kwa maana wajumbe wa kamati ya siasa za matawi na makata wanaotoka kwenye tarafa yake tu, ya zile kata nane, koo yake tu Bireji, tena sio tarafa, sababu tarafa inachukua mpaka Nyamongo kule. Kwa alichukua watu ambao ni wa koo yake tu ya Bireji, akaenda kukaa nao kikao na kuonyesha kumshambulia sana hata mwenyekiti Ngicho ambaye naye anatoka naye kwenye koo moja, lakini kwa sababu mwenyekiti Ngicho huyu yeye hasa hafanyi masuala haya ya kookoo, anaamua kusimama kwenye ukweli kwa sababu amekataa kuwa katibu wa mbunge. Yeye ni mwenyekiti wa chama na watu wanatoka koo zote ni watu wake. Akatumia kile kikao kumshambulia sana kwamba huyu mtu ni ndugu yetu, lakini ameungana na Wanyabasi, kwa maana watu wa Inchage, anataka kutunyang'anya ubunge wetu apeleke kule. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuonyesha hayo masikitiko, lakini pia na kumshauri kama hawezi kurudi kwenye mstari kwa sababu amekwisha zoea, sababu kisha zoea ubaguzi. Mwalimu alisema ni sawa na kula nyama ya mtu, so sio rahisi aache. Sasa njia sahihi ya kumsaidia huyu ni kuhakikisha kwamba koo zote 12 zilizoko hapa Tarime zinaungana kumpumzisha, sababu sisi Wakurya wote ni wamoja. Wakurya wote tunatumia majina ya Marwa, Chacha, Mwita, Robi, Boke, Gati. Sasa anatokea mtu mmoja kwa sababu ya maslahi yake tu ya kutafuta ubunge, aendelee kuwa mbunge kwa sababu hana kazi nyingine ya kufanya, anakuja kugawa watu, anakuja kutugawa, anakuja kushambulia watu wa koo zingine hapa. Kwa hiyo anaposema Inchage si vijana wa Inchage, Inchage hao hawakumpigia kura. Au anaposema sasa hivi anataka tena arudi bungeni, Hao watu wa Inchage hataenda kuwaomba kura. Kwa hiyo ni mtu mbaguzi, mtu mbaguzi ambaye kimsingi hata viongozi wa chama hata taifa wanatakiwa wamkemee vikali sana. Huyu bwana asije akaturudisha kwenye mambo ya koo za vita, vita za koo hapa. Na nishauri wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu huyu mtu tumeshaona ni anatugawa, tuhakikishe uchaguzi unaokuja hivi karibuni tumpumzishe, tuchague mtu mwingine atakaye kwenda kuunganisha watu. Bahati nzuri Watanzania wapo wengi, wapo watu smart, wapo watu wanaheshimika hata kwenye taifa hili, watu wanatumikia maeneo mbalimbali kwenye serikali ya nchi yetu. Tuchague mtu mpya ambaye hatuwezi kumtuma bungeni, tumtume ili akaunganishe watu badala ya kuendelea kugawa watu kama wanavyofanya huyu bwana Waitara. Kwa hiyo kwa ufupi ni labda kama una swali jingine ndugu mwandishi, nakukaribisha. Watu tulioko mle kwenye magrupu haya ya chama ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tunaotoka tuna makabila tofauti, tuna koo tofauti. Kwa hiyo sisi hatuna kazi wala kuweka chochote. Labda kama anafahamu kuweka kikao tukapanga kwamba sasa vijana wa Inchage wote tuende kwenye mitandao ili kwa ajili ya kushughulika naye. Mtu ambaye kimsingi ameshapoteza mvuto, amepoteza wafuasi wengi sana, hakuna sababu ya kuendelea kumpiga yeye, ameshajiangukia mwenyewe. Hii habari ya kupanda kwenye majukwaa anasema sisi wote ni wamoja, tuache mambo ya koo, ni mnafiki. Yule ni mnafiki. Na leo mmeshuhudia hapa kwamba anachokitamka kwenye majukwaa ni kudanganya na kuhadaa watu, lakini yeye moyoni mwake na akilini mwake ni mtu anawaza koo, anadhani atabebwa au ataendelea kubebwa na koo, akiamini kwamba koo yake eti ni watu ina watu wengi, kwa hivyo atatumia hiyo loophole wao kumrudisha. Na kwa taarifa yake mwingine hajui, hata watu wa koo yake wengi wanasema sasa apumzike, na hakuna kitu amewasaidia. Kama angekuwa anawapenda wale watu wa koo yake, wanauliza ile barabara iliyokuwa inajengwa na fedha za mapato ya ndani za own source pale Nyamwaga, utaona kutoka pale Nyamwaga kituo cha polisi kupanda kwenda juu Kaisangura kule, aliacha yule kijana anaitwa Moses Omani akiwa mwenyekiti wa council, mpaka leo haijawahi kusogezwa mbele. Na yeye amekuwepo hapa anasema anakusanya mapato makubwa, sio fedha ni nyingi za CSR. Anawapenda ndugu zake pale ni kwao, kwa ndugu zake. Alishinda nini kusogeza ile barabara isogee hata isije kwenda kule Nyanumbu? Kwa hiyo hawapendi, anawatumia tu vibaya na wamemshtukia. Anawapenda ndugu zake, ilileta shule hapa ya Mama Samia ya bilioni 4 ijengwe ya wasichana. Ile shule wakaenda kutembelea eneo Kaisangura pale ambapo ni kwao, kwa ndugu zake hawa wanaowatumia, anataka kuwatumia ambao wamemshtukia. Ile shule alipiga manuva hapo, sijui aliuza akapewa shilingi ngapi, wakahamisha ile shule, ile shule ikahamishwa kwenda Bunda, kwamba yeye hawana eneo la kutosha, kitu ambacho sio kweli. Sasa anawapenda ndugu zake, anawalinda shule nzuri ambayo ingesaidia wale ndugu zake, watoto wa kike wale wasiendelee kukeketwa kule. Wamemshtukia brother, na hakuna mahali atapigwa kipigo kibaya kama kule kwao.
Sasa kwanza, ndugu mwandishi wa habari, mimi Waitara nilikuwa ninamtambua kama mbunge wa Tarime vijijini, lakini leo nimekuja kumtambua tena. Yaani ukiachana na ubunge wa Tarime vijijini, nimekuja kumtambua ni mtu wa aina gani. Unajua mimi nilikuwa naona kwenye mitandao, kwenye magrupu watu wanamsema sana Waitara. Sasa mimi sikutaka nimseme kwa sababu sikuona sababu na sikuwa na sababu ya kumsema. Lakini baada ya kuandika ushamba aliyouandika kwenye grupu akijibishana na kijana ambaye amefanya kumshauri, yaani ushauri mzuri tu, kwa hiyo ni ushauri mzuri tu aliyopewa na kijana mwenzetu Bikemo, na ni kazi yetu sisi wananchi kumshauri kiongozi wetu, kwa sababu mbunge tumemtuma sisi, hajajipeleka bungeni peke yake, sio mbunge wa kuchaguliwa na rais. Ndio tunaweza tukasema labda sisi hatukumchagua, lakini yeye amechaguliwa na wananchi. Kwa hiyo sasa leo nimemuelewa Waitara ni mtu wa aina gani, ni mshamba na ni mjinga. Na mtu anaweza, sio matusi hayo, ni mshamba. Hizo ni sifa ambazo naendelea kuziongeza kwa yule bwana. Mara ya kwanza ni sifa yake niliyokuwa naitambua ni mbunge, lakini leo nimeongeza sifa ya pili ni mshamba, lakini pia sifa ya tatu ni mjinga. Kwa hiyo hatuwezi kuona mbunge anafanya mambo ya kijinga eti na sisi tukakaa tunacheka.
Eti na sisi tukakaa tunaona yuko sawa. Mbunge amefanya tukio la kishamba. Kwanza nilikuwa najiuliza sana, kwa nini watu wanasema Waitara ana entertain koo? Sasa sikuwa nimewahi kuona, lakini leo nimejidhihirisha wazi kabisa kwamba kumbe ni mtu wa koo. Na waasisi wa taifa hili walijiasisi taifa hili kwa misingi ya kutokujali koo. Tumeona nchi zingine ambazo wanahubiri koo wanavyoteseka mpaka leo. Sasa anataka kutufanya tuwe kama wale wa nchi zingine ambazo zinahubiri koo, mateso yale hatutayaweza. Sasa tunaomba tu atupishe, amalizie tu kamda kake, atupishe, tulete mtu mwingine ambaye hatahubiri koo. Kwa hiyo mimi nimemfahamu Waitara na hii kauli ya kusema koo, mimi naamini Tarime ni moja. Tarime ni moja, hatuna vijana wa koo fulani. Sisi wote ni vijana wa Tarime. Kama yeye anataka kutengeneza vijana wa koo fulani, achukue watoto wake aliowazaa na waambie kwamba nyinyi ni Wairege, hamtakii kuassociate na koo zingine, lakini sio kuja kusemea vijana. Chama cha Mapinduzi kina utaratibu mzuri, kilitengenezea vijana taasisi ambayo itawakutanisha kwa pamoja. Sasa tukianza kusema kwamba vijana wa Inchage, kwa vijana wa Inchage wawe na umoja wa vijana wao, vijana wa Ingo wawe na umoja wa vijana wao, na vijana wa Iname wawe na umoja wa vijana wao. Kwa hiyo Waitara, acha hiyo shamba brother, na tunaomba tu malizie kamda kako. Kwanza ni washauri vijana wote, hatuna vijana wa Inchage, tuna vijana wa Tarime na vijana wa Tanzania. Kwa hiyo swala la kwamba vijana wa Inchage, nimesema achukue watoto wake aliowazaa awaklemishe hayo mambo ya kwamba kuna vijana wanaitwa vijana wa Inchage. Sisi sote ni vijana wa Chama cha Mapinduzi tuliokulia kwenye misingi na imani na kanuni za Chama cha Mapinduzi. Sasa hatuwezi kuja kwa sababu ni mbunge sasa useme kwamba kuna vijana wa Inchage tukubali. Kwani unafikiri kuwa mbunge ndio unajua kila kitu brother? Au unafikiri kuwa mkubwa ndio utajua kila kitu? Yesu alishangaza dunia akiwa na miaka 10 na kitu. Alikaa na wazee akiwaambia wazee mambo ambayo mpaka wazee walishangaa. Sasa kama unafikiri kuwa mbunge labda ndio utajua kila kitu, unafikiri labda kuwa mbunge ndio unaweza ukasema kila kitu, hapana. Wewe sio malaika, wewe ni binadamu pia, na nikushauri tu, ingawa najua una kichwa kigumu. Ushauri wangu hata usipofanyia kazi, ila niomba nikushauri, toka kwenye vyombo vya habari, omba msamaha, umekosea, umekosea. Kama wananchi wako, kama unafikiri sisi ni vijana wa Inchage hatutakuchagua, tuna ndugu vijijini, kwa sababu kwetu ni vijijini. Mimi nikifa leo nitazikwa Bonchari pale, unalijua hilo? Sasa kama unahisi kwamba ukiwa Inchage, Inchage labda yuko mjini, huyo sio mpiga kura wangu, brother, unaweza nikawaambia babu zangu, wajomba zangu, mama zangu wasikuchague. Sasa nikushauri, toka kwenye vyombo vya habari kama ulivyoingia kwenye mitandao ya kijamii na kufanya ushamba uliofanya, uombe msamaha, sio dhambi kuomba msamaha. Kwa hiyo kauli imetukera sana sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi, ambao sio vijana wa Inchage kama unavyosema. Hayo masuala ya Inchage tukitaka kutandika ndio tunakumbuka sisi ni wakoo gani, lakini leo tukiwa tunafanya maendeleo ya jamii, hiyo Inchage tunaisahau kabisa. Tunajua ni vijana wa Chama cha Mapinduzi, ndio maana tunajiita UVCCM, umoja ambao Mjaluo, Mkuria, Msukuma, nani nani utamkuta. Kwa hiyo sisi hiyo kauli imetukera sana, na ikikupendeza omba msamaha brother, sio dhambi. Mbunge siku hiki hata mheshimiwa, sababu ushanikera. Mbunge unatakiwa kutambua kwamba Inchage pia ni sehemu ya jimbo lako. Kuna kata 5 ziko Inchage ambazo ziko kwenye jimbo lako na pia zina wapiga kura wengi tu. What if wakiamua kutembea na hiyo slogan ya vijana wa Inchage? Kwa sababu Inchage hakuna vijana tu, kuna wazee pia.
Na watoto pia, na kuna wapiga kura wengi. Sasa je, sisi watu wa Inchage sasa tukiamua kufuata ujinga wako huo wa ukabila, unafikiri halafu ukashinda kwenye kura za maoni na chama kikakurudisha, halafu tukaamua na sisi kujitenga kama wewe unavyotutenga, itakuwaje? Kwa hiyo tambua kwamba Inchage ni wapiga kura wako pia, na usiwavunjie heshima, kwa sababu mwana mkiwa mnakuja kuomba ubunge, mnakuja kwa magoti, mkishaupata kuna mdudu gani anaingia kichwani? Hai bora mnazozipata huko kama mishahara. Kwani ubunge brother, si ingekuwa ni direct democracy tungekuwa tunaenda wote, lakini kwa sababu ni indirect democracy tunawachagua wachache mkatuwakilishe. Sasa ndio tumewatuma hayo ya kutuwakilisha, kwamba tukiwauliza watu tuliowatuma, hebu mmefanya nini, tunakuwa tunawatukana, mnaanza kusema kwamba vijana wa Inchage, acha ushamba, tuko mra, acha ushamba, toka waombe msamaha.